Yuridu, na tukisoma ni kitendo arada, ametaka, yuridu, anataka. Kitendo arada yuridu, yuridu musnadan ila baadhi dhamairi, hali ya kuwa kwenye kuegemezwa kwenda kwenye baadhi ya dhamiri. Musnadan, hali ya kuegemezwa ila baadhi dhamairi, kwenda kwenye baadhi ya dhamiri. Hiyo ni nukta ya kwanza. Alfi'lu yuridu, kitendo yuridu, musnadan, hali ya kuwa ni chenye kuegemezwa ila baadhi aldhamairi, kwenye baadhi ya dhamiri. Taanisul asma'i dallati ala alalwan. Nukta ya pili, kuyafanya majina kuwa ni ya kike. Taanisul asma'i, kuyapa uke majina adallati ala alalwan, yenye kujulisha rangi. Adallati ala alalwani, yenye kujulisha rangi majina. Kuna baadhi ya majina tutayaona utakapoyafanyia taanisi kwenye baadhi, utakapoyafanyia taanisi, kuna baadhi ya majina ambayo yanajulisha rangi, utakapoyafanyia taanisi inakuwaje? Na yakiwa ni ya tadhkir kwenye uume yanakuwaje? Kadhalika nukta ya tatu, alalamu almadulu, alalamu almadulu, jina maarufu lililofanyiwa, lililogeuzwa. Almadulu, alalamu almadulu, jina maarufu ambalo limegeuzwa. Alalamu almadulu, jina lililogeuzwa, yani limetolewa kwenye asili yake. Jina kama hilo linakuwa haliingiwi na tanwini. Sikilizeni vizuri, jina ambalo limegeuzwa na tutaona asili yake lilikuwaje mpaka likageuzwa kwenda katika hali nyingine. Hiyo hali nyingine hiyo inasababisha liwe lisiingiwe na tanwini, lakini kwa sharti liwe ni jina la nini? Al-alam. Kama ulivyoelewa, kuna majina ya wanawake wengine na tanwini. Kwa sababu gani? Ni alam, alalamiyatu wa ta'nith. Sababu ni mbili, si ndio? Alalamiyatu wa ta'nith. Na hapa hivyo hivyo tutaona kwamba alalamiyatu wal adli ni kwa sababu jina ni alam alafu limegeuzwa, kama jina la Umar, kama jina la Umar, kama jina la Umar lilikuwa asili yake Amir, Amir. Kuna majina yapo kama hivyo alafu yanageuzwa, inakuja katika mzani wa fual, ka Umar, Amir, Umar. Umar haingii na tanwini kwa sababu ni alam. Sababu ya pili, sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni nini? Al-adli, sio uadilifu. Kugeuza. Al-adli hapo maana yake si uadilifu, maana yake ni kugeuza. Al-alamiyatu ma'a al-adli. Na yako mengi kama tutakuja kuyaona katika mifano. Kadhalika nukta ya nne, nukta ya nne, alfarqu Baina Umara wa Amrin, alfarqu baina Umara wa Amrin, tofauti iliyopo kati ya jina la Umar na jina la Amr. Kuna tofauti gani? Kwa sababu wa Amri ilikuwa asili yake halina wao lile jina, kiasi ambacho likiandikwa hapo, ikiandikwa Umar na ikiandikwa Amri huwezi ukajua mpaka uweke shakili. Tumeelewana eh? Unaweza ukaisoma Amr ni Umar na Umar ni Amr. Sasa wakatofautisha kwa kuweka nini mwisho? Wao. Ile wao haina mafungamano yoyote katika irabu. Wewe irabu yako itaangalia kwenye ile ile ra ya Amrun, ndio maana katanwini kwenye ra, na ndio maana kwenye nasbi inaondoka ile wau. Raaitu amran, dhahabtu ila amrin. Kwa hiyo ile wau lengo la kuwekwa kwake ni kutofautisha kati ya Umar na Amri kimaandishi, kiasi ambacho mtu akisoma tu akiona wau anajua hii sio Umar, hii ni Amr. Lakini yote yalikuwa kwamba yanafanana. Lau kama wao ingelikuwa haiko, ukiandika Umar hapo na Amr, hata usikie shakli, mtu anaweza akachanganya akaona ni jina moja, kumbe ni majina mawili tofauti. Idhan hadhihi hiya an-nuqtatu ar-rabi'a, hii ni nukta ya nne. Kwa hiyo alfarqu baina Umara wa Amrin fil kitaba, tofauti iliyopo kati ya Umar na Amri kimaandishi, katika uandishi. An-nuqtatu al-khamisa, nukta ya tano, ma almausulatu, ma ya kuungiwa, kama ile alladhi, allati, umeelewana eh? Hivyo hivyo kuna ma kwa maana ya ismu mausul. Ma ni ismu gani? Mausul ni jina la kuungiwa. Ma ni ismu mausul. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Anasema nukta ya sita, mal mausula, nukta ya tano, dhu, nukta ya sita. Kama mnakumbuka, qara'na min awwal alkitab wa ra'ayna ma yajri fi dhu, na tumesoma mwanzoni mwa kitabu katika mwanzo mwanzo tukayaona yale yanayojiri kwenye dhu. Dhu ghilazin ahmar, dhu yadi, sio? Tukaona kule inakuwa ni marufuu tena kwa wau. Sasa hapa anasema dhu mansuban, dhu inayokuwa mansub, kwa maana ya kwamba kuna dhu marfuu, kuna dha mansub na kuna dhi majrur. Umeelewana eh? Unapoiona dhu kwa wau, jua hapo ilipokaa imekaa mahala pa dhamma, ndio maana ikawa dhu. Kama vile useme yaa dhu ilmin, amekuja mwenye elimu. Yaa dhu, na inakuwa mudhaf sababu ni katika asmaul khamsa. Kama unavyoona abu, abu na akhu, basi katika kundi lake iingize na dhu, kinakuwa abu, aba, abi, sio? Abuka, abaka, abika, akhuka, akhaka, akhika, hivyo hivyo dhu ilmin, dha ilmin, na nini tena? Dhi ilmin. Idhan dhu yakunu marfu'an bilwawi, na dha yakunu mansuban bil alifi wa alif, na dhi yakunu majruran bil ya'i. Dhu, dha, dhi inaitwa katika al-asmaul khamsa. Tumesema hii iunganishe na yale majina mangapi? Mawili, abuka na akuka, iingize na dhu, na mengine yanakuja bado mawili hapo au matatu. Idhan kun sami'an au mustami'an ala hadha. Anasema Nukta ya saba, akhar, akhar wa ukhra. Tunafanya nukta ya saba yote au ya saba na ya nane, sababu akhar ni mudhakkar na ukhra muannath. Utasema hivi: jaa rajulun akharu, jaa rajulun akharu, amekuja mwanamume mwingine. Au jaa talibun akhar, sifa ya kiume hii. Lakini kama ni talibatun utasema jaati talibatun ukhra, sio jaa talibun ukhra wa jaa talibatun akhar. Sio sawa sawa. Jaat talibatun akhar, hii akhar ni sifa ya kiume na ukhra ni sifa ya kike. Kitabun akhar, kitabun akhar, waraqatun ukhra, mudarrisun akhar, mudarrisatun ukhra, tabibun akhar, tabibatun ukhra. Kila moja na sifa yake hapo. Kadhalika nukta ya nane, baadhi anwa'i ma. Nukta ya nane hiyo au ya tisa, ukifanya ile akhar na ukhra ni nukta moja, sio? Na kama unataka kuzitofautisha akhar nukta nyingine na ukhra nukta nyingine, basi tunasema sasa hivi tuko kwenye nukta ya ngapi? Ya tisa au ya nane. Baadhi anwa'i ma, baadhi ya sampuli za ma. Ma ina sampuli nyingi sana. Kuna ma ya istifham, sawa? Ma hadha, ma hadha, nini hiki? Ma ya istifham. Na kuna ma ya nasia, ya nasi, ma nasiyatun, ma adri, sijui, ay alana, ma a'lamu, ma aqra'u, ma adrusu, ma. Kwa hiyo inakuwa ni nafi, ma ambayo nafiyatu. Ma hadha bashara, ma nafiyatu. Kwa hiyo kuna istifham, kuna ma ya nafia, na kuna ma gani nyingine? Mausula, ambayo tumesoma hapo, ameiweka hapo. Nukta ya ngapi ilikuwa hii? Au aje nani? Nukta ya hiyo hapo, baada ya alfarqu baina Umar wa Amri fi alkitab, ni kuja mausula. Ma hiyo ambayo ni sampuli ya tatu, ma almausula. Na kuna ma nyingine ya nne ya sharti, sharti ismu shartin. Ma hiyo ya nne ni ismu shartin. Ma tunfiq min khairin unfiq, chochote utachokitoa katika kheri nitatoa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ma hiyo ya nini? Ya sharti ambayo inahitajia jawabu. Tayib. Kwa hiyo anasema kuna maa nyingine ambayo utakuja kuiona baadhi ya sampuli zake, na nukta ya tisa ama nukta ya 10 tutasoma ghairu. Tutasoma nini? Ghairu. Kwa hiyo hizo ni nukta 9 ama nukta 10. Inatakiwa uzidurusu kidogo kidogo na iangalia moja baada ya nyingine tunapopita kwenye darasa. Ukiingia kwenye somo zizingatie hizo nukta. Moja, fi'lu yuride, kitendo yuride unapokiegemeza kwenye dhamiri yuridu, uridu, nuridu, turidu, au sivyo? Ana uridu, anta turidu, nahnu nuridu, huwa yuridu, yuriduna, turiduna, turidina, hiya turid, huwa yurid, anta turid, antum turiduna.
Hum yuriduna, nahnu nurid, antunna turidna, hunna yuridna. Ndicho anachokizungumzia yeye, ule mgawanyiko wa dhamiri kwenye fi'il yurid, kama tutakuja kuona majina ya rangi ahmar, azraq, abyad, aswad, nyingine nini? Asfar, asmar, nyingine rangi kwa sampuli nyingi, nyingine zaingiliana. Sasa hizo ni sifa za kiume. Ahmar ni kitu ambacho kina sifa ya kiume chekundu, eh? Azraqu ni kitu ambacho kina sifa ya kiume cha bluu, sio arzaku chenye kuruzukiwa. Azraqu sio arzaqu. Al-launu al-arzaqu, al-launu al-azraq. Lakini sifa gani hiyo ya kiume? Asfar, kanjano, kama ni kitabu ambacho kina sifa ya kiume, alkitabu asfar. Zaidun asfar, Zaid wa njano. Naelewa jamani eh? Abyad, sifa gani hiyo ya kiume ambayo ni ya rangi nyeupe? Almasjidu abyad, msikiti mweupe. Albait abyad, albaitu alabyad, inakuja kwa naati yake, albaitu alabyad, White House, nyumba nyeupe wanaita albaitu alabyad. Na kuendelea. Sasa tunachokisoma hapa sio hicho. Tunachokisoma hapa taanisi yake. Je, kama kitu kina sifa ya kike utakiita hivyo hivyo ahmar, abyad, azraq, aswad, utakiita hivyo hivyo? Itakuja katika mzani wa faalau, kama vile abyadu, baydau, mweupe, kama ni mwanamke mtu, kama ni kitu kina sifa ya kike, kitawekwa kwenye mzani wa fa'lau. Naelewana jamani eh? Fa'lau kama nini? Baydau, saudau, hamrau, zarqau, safrau. Na nyingine nini? Tumeisahau akhdar, rangi ya kijani eh? Kwa hiyo kama ni mwanamke khadharau, khadha. Si mnaelewa jamani? Taanithu al-asma'i dallati ala al-alwani. Kwa mfano hapa kuna ahmar, Kwa mfano hapo kuna rangi hizi, rangi ya brown, rangi ya asmar. Asmar rangi gani? Zambarau au rangi gani? Pink, eh? Ahmar, kuna rangi ya ahmaru nyekundu, abyadu nyeupe, aswadu nyeusi, asfar njano, akhdar ya kijani, azraq. Sasa hizi hiyo ni mudhakari, muannathi yake inakuwaje? Unafanya taanisi, muannathi yake inakuwa sam ra bila tanwini, haingii na tanwini kwa sababu ni sifa tayari ishakuwa za kike. Ahmar itakuwa ni nini? Hamrau. Abyadu itakuwa ni nini? Baydau. Aswad saudau. Asfar safrau. Akhdar khadrau. Azraq inakuwa zarqau. Umeelewa jamani eh? Ina maana hii ndio nini? Muannath yake, ndio mradi wa somo letu. Mudhakkar muannath. Asmar samrau, ahmaru hamrau, abyadu baydau, aswadu saudau, asfaru safrau, akhdaru khadrau, azraqu zarqau. Rangi hizo ndio maana kusema taanithul asma'i adallati ala alalwani. Kwa hiyo inakuja katika mzani gani? Asmar mzani wake nini? Ha? Af'al. Ya kike yake itakuwaje? Fa'alahu. Nawarahisishia mimi jamani eh? Ili mambo ya mazuri. Fa'alahu. Fa'alahu. Taendelea mwenyewe. Mimi mwenyewe naweza kuendelea hapo. Jamani mmeelewa niliandika lakini kwa maana nataka uje kusema amekuja mwanamke mweupe au binti mweupe, tutasemaje? Jaat bintun, jaat bintun baydau, sio jaat bintu abyad, raaitu binta al-abyad. Hiyo ni sifa ya kiume. Umeelewa? Ongea Kiarabu kilichokuwa kimekuwa vizuri. Jaat bintun baydau, raaitu bintan baydaa, marartu bi bintin baydaa. Na tumesema kwamba hizi haziingii na tanwini, tumeshasoma sisi eh? Hizi hapa na hizi zote haziingii na tanwini, kwa sababu hizi hapa zipo katika kama vile kitendo, kama vile adhahabu eh? Kwa hiyo ndio maana haziingii na tanwini. Kwa hiyo ni wasfu pamoja na nini? Tumesoma kitabu cha kwanza mwishoni kabisa, maneno yaliyo katika mzani wa af'alu hayaingii na tanwini, ikaletwa kule akbaru, ikaletwa kule afdalu. Sasa na Na sifa zake za kike pia hazingii na tanwini kwa sababu ni za kike. Baydau, samrau, zarqau, saudau na kuendelea, khadrau, safra. Baqaratun safra tasuru an-nadhirin. Kwenye Qur'an imekuja baqaratun safra, sio baqaratun asfar, sababu ni baqaratun, kwa hiyo safra katika baqara kule. Haya, tuingie kwenye darasa tuzidurusi hizo nukta, lakini hiyo darasa hapo ishaeleweka, hata kama sijaendelea na darasa hapo tayari ndio darasa yenyewe hiyo. Lakini kuangalia mifano au la, usiandike, lakini mimi kama wewe usiandike. Hadha taktuma ba'd insha Allah. الدرس السادس عشر. الأب: أتريدون شيئا من السوق يا أبنائي؟ Fi'lu arada yuridu. Nimesema msiandike, msiposikia mimi naondoka zangu. Siongei na ubao, naongea na watu. Aturiduna shay'an min as-suqi ya abnai? Ana al'an adhhabu ila al-masjid wa adhhabu ila as-suqi ba'da as-salat. Kitendo gani hicho? Turiduna, kitendo yuridu, musnadan ila ba'd ad-dhamair. Turiduna, kuna wao ya jamaa hapo. Turiduna. Al-abna'u, na nuridu ashya'a kathiratan, tunataka vitu vingi. Nuridu, tunataka. Al-ab, madha turidu ya Umaru? Unataka nini ewe Umar? Iangalia Umar, tofauti yake, yani Umar ni al-alam, ni alamu al-ma'dul. Ilikuwa asili yake nini Umar? Amir, faudila, likageuzwa likawa Umar. Amir, Umar. Kwa hiyo halikuingiwa na tanwini hapo, mamnu'un min as-sarf. Tuliposoma kitabu cha kwanza darasa ya 22, darasa ya 22 hakuleta hii alamu ya al-ma'dul, kaisubiri kwa juzu ya pili kule kayaleta mamnuu min as-sarf, lakini Umar hakuiweka, hakuizungumzia kabisa. Idhan Umar ni al-alam na mamnuu min as-sarf, والمانع له من الصرف العالمية مع العدل أو العالمية والعدل. أريد قلما، nataka kalamu. Ama indaka qalamun, hivi una kalamu? Bala. Kwa nini? Kwa nini sio na kalamu? Kwa maana ndio ninayo. Indi qalamun azraqu, uridu qalaman ahmara. Jamani, kuna maelezo hapo, kishafafanua. Nataka kalamu, ninayo kalamu ya bluu, nataka kalamu nyekundu. Madha turidu anta ya Amru? Angalia Amru hiyo, na kwa tumepita Umar. Kama zingekuwa hazina shakili zote na wala hakuna wao hapo, basi ingechanganya majina, lakini wao iliyowekwa tafriqatan baina Umar wa Amr, tafriqa alfariqa, alwaw inaitwa wau alfariqa. Alwaw au gani hiyo? Wau alfariqatu, alwawu alfariqatu baina Umara wa Amri. Wau hii inatofautisha kati ya Umar na Amr, inaitwa wau alfariqa, usije ukapata tabu, wala haina mafungamano na irabu. Irabu yako inaangaliwa hapo hapo kwenye hiyo raha hapo, Amru wa Amri Amra, lakini hiyo wau alfariqa. Uridu daftaran, nataka daftari. Al-ab amashtaraitu laka daftaran fi al-usbu' al-madi, hivi sikununulie daftari katika wiki iliyopita? Amrun bala, ndio umeninunulia, ndio maana yake, sio ndio kuninunulia, bala ndio umeninunulia. Walakinna dhaka daftara Dhaka ni alismu alladhi lahu badal, sawa eh? Walismu alladhi lahu badal. Kwa walakinna dhaka daftara, so lakinna hiyo. Lakinna mnaikumbuka ni kama nini? Inna na nini? Anna na nini? Kaanna, na kuna lakinna na nyingine laalla na nyingine laita. Ziko sita hizi zinatia nasbu na kutia fatha jina. Walakinna dhaka daftara waraquhu ghairu. Darasa yetu katika nukta ya mwisho kabisa ni ghairu. Ghairu inaangaliwa raha ile kwenye irabu ghairu. Waraquhu ghairu musattari. Kama ingekuwa kwa sababu waraqu imekaa mahali pa marfu na ghairu inakuja ghairu. Raaitu waraqan ghaira musattari, raaitu waraqa ghaira musattari. Katabtu ala waraqin ghaira au ghairu ghairi musattari. Kwa hiyo zingatia hiyo raha, ghairu, ghaira, ghairi, na ina hukumu yake katika majina tutakuja kuyasoma ya istithna. Walakinna dhaka daftara, lakini daftari lile waraquhu ghairu musattari, karatasi zake si zenye mistari, hazikupigwa mistari eh? Halina mistari ile daftari. Uridu daftaran, nataka daftari dha waraqin musattari, dha hiyo eh? Uridu daftaran, nataka daftari, sio dhu wala dhi, utasema da, sababu uridu daftaran da. Umesema dhu inapokuwa mansuba, imenasibishwa hapo kwa sababu ni ya nini? Ya daftaran. Uridu daftaran, nataka daftari ambalo sifa yake za waratin musattari, lenye mistari, lenye mistari eh? Lenye mistari, za waraqin musattari. Al-ab, madha turidu anta ya Hisham? Hisham, ana ma uridu shay'an al-ana. Angalia hiyo eh? Ana ma uridu shay'an al-ana, sitaki kitu hivi sasa. Aina akhuka al-Husayn, yuko wapi nduguyo Husaini? Hisham, huwa fil hammami, yeye yupo bafuni. Al-ab, madha yuridu huwa, anataka nini yeye? Madha yuridu huwa, anataka nini yeye? Huwa yuridu halawa, jamu ya halwa hiyo. Yeye anataka halwa, ndio anachokitaka. Halawa ni jamu ya nini? Halwa. Ifradi halwa jamu yake halawa. Turidu halawa? Naam, uridu halawa. Al-ab, madha turidna ya banat? الفعل يريد مسندا إلى بعض الضمائر. ماذا تريدن يا بنات؟ Ile ya imeondoshwa pale, ilikuwa turide, kuna ya eh? Sasa imeondoshwa kwa nini? Kwa sababu ya nuni niswa iliyokuja na dari inalazimika iwe na sakna. Dari ikiwa na sakna ndio turidna, na ile ya pale iliyokuja baada ya ra ile turi ingekuwa sakna hizi madha turidna, ingekuwa hivyo madha turidna, ingekuwa sakna mbili. Na katika lugha ya Kiarabu sakna mbili hazikutani mahala pamoja. Madha turidna, ikaondosha ile ya pale turidna, ili ibakie sakna moja. Umeelewa? Tayib. Madha turidna ya banat? Turidna kama vile tadhhabna, taakulna, tashrabna, taktubna. Aisha ya abati, maana asili yake nini hiyo ya abati? Ya abi. Watau iwadun an ya'i almutakallim, na taa hiyo iliyokuja hapo imekaa badala ya ya mutakallim. Umefahamu? Watau iwadun wa baadi an ya'i almutakallim. Badala ya kusema ya abi utasema ya abati. Wa hadhihi Lughatul Qur'ani aidan, na hii ni lugha ya Qur'ani pia imekuja katika suratu Al-Anbiya au suratu Maryam, imekuja ya abat, suratul Anbiya. Kadhalika anasema ya abat anta ishtaraita li milafan qabla usbu'i uridu al'ana milafan akhar, wewe umeninunulia mimi daftari kubwa kama vile faili kabla ya wiki, nataka faili nyingine, milafan akhar. Al-abu madha turidina anti ya Hafsa, unataka nini ewe Hafsa? Baba anawasikiliza watoto wake wanachotaka, eh? So unaamua kumsomesha mtoto lakini umpatilii uko vyako vyako na mambo yako. Akiomba penseli kamwombe mama yako, akiomba kalamu kamwombe mama yako. Wewe ndio baba, anta al-ab, walihadha summiya al-ab, umeitwa baba. Sasa mtoto baba anawaita wanawe mmoja mmoja. Madha turidina anti ya Hafsa? Hafsa, unataka nini? Hafsa, uridu haqibatan, mimi nataka begi. Nataka nini? Mkoba mimi. Al-ab, ama indaki haqibatu, kwani una begi wewe? Hafsa, bala, hapana. Hapana, ndio, bala, ndio. Indi haqibatun hamra'u, nina begi jekundu. Na kashalitoka hilo. Angalia wenzao wote wanabadilisha badilisha huko, mara kajina hili mara kajina hili. Nina begi jekundu hamra, sio ahmar. Kwa sababu gani? Haqibatun muannas, sio kwa hiyo inakuwa hamra. Uridu haqibatan ukhra, nukta hiyo. Uridu haqibatan ukhra, na sio uridu haqibatan akhar. Zingatia sana, na haya unaweza ukayazingatia ikiwa unaongea kile Kiarabu. Lazima utakuwa unaingiza haya. Usipoongea siku ukija kuongea ndio jaa talibatun akhar wa raaitu taliban ukhra, hivyo hivyo unachanganya, unavuruga. Unajua na muda na wanakucheka. Lakini kanuni wazijua, sio kwamba hujui, wazijua zote. Lakini ulimi sasa unakutangulia kwenye maneno. Ule ulimi baada wewe ndio utangulie, unaanza kukutangulia wewe kwanza, kwa sababu haujazoea kurabanya kama wanavyosema. Anasema uridu haqibatan ukhra saudaa, nataka begi jingine jeusi. Al-ab baba akashampuza huyo, Mambo ataka starehe, anaenda kwa mwingine. Madha turidina ya Suad, unataka nini ewe Suad? Zingateni kitendo turidu hicho, turidina, turiduna, turidna, turidu, nuridu, yuridna, yuridun. Madha turidina ya Suad? Suad, indi mistaratun saghiratun, ninayo rula ndogo. Uridu ukhra kabiratan, nataka rula nyingine kubwa. Haya, mbona isikia tu Wa madha turidina anti ya Laila, na wewe cha usiku unataka nini? Laila huyo Laila, uridu mushafan dha harfin kabirin, na utaka msahafu wenye herufi kubwa. Msahafu wenye herufi ndogo hautaki. Kila mmoja lazima atake, kwa sababu tayari wengi washataja, naye tu ataje. Kwa hiyo anataka msahafu wenye herufi kubwa, wenye herufi ndogo hautaki. Lakini zingatia neno gani? Uridu na neno dha. Yaani darasa unayosoma zingatia nukta zako zile za kwenye yaliyomo kule. Alhadafu min ad-dars, zile ndio ahdafu dars, malengo ya somo ndio yale kule yamewekwa. Uridu mushafan dha harfin kabiri, nataka msahafu wenye herufi kubwa. Ni kwa mansubu hapo sababu ni naat. Mushafan dha, mushafun dhu, mushafin dhi. Ama turidina shay'an ya Salma? Achana nayo huyo, anaenda kwa mwingine. Je, hutaki chochote ewe Salma? Kwa nini asitake? Bala, kwa nini nisitake? Wenzangu wote washataja. Uridu mu'jaman, nataka kamusi Kiingilizia ya Kiingereza, wa akhara Faransia, na nyingine ya Kifaransa ninunulie.
Anamuuliza, ama turidu ummuki shay'a? Mimi nikamalizika, je, mama yako naye anasemaje? Hataki chochote? Salma, ma adri. Sasa hivi hapa sijui, labda mpaka nikamuulize. Hakusema la adri, ma adri. Hakuna haja kusema adri al'an. Yenyewe itajulikana kwamba ikiingia ma kwenye fi'il mudari tukhallis al-mudari fil hal. Kwa ma adri, sijui, labda baadaye, lakini kwa sasa sijui. Aluha, nikamuulize. Al-ab, na'am, ndio. Isaliha, muulize. Salma takhruju thumma tadkhul ba'da qalil. Salma anatoka kisha anarudi tena anaingia baada muda mchache. Taqulu, anasema Salma huyo, anasema mama, ndio maana taqulu, ai taqulu al-ummu, taqulu, anasema mama, innaha turidu thalathata amtari min hadha al-qumash, anataka mita 3 za hii kitambaa. Kaja na sample pale ya kitambaa. Jamani wanawake anataka thalathata amtari, mita 3, kwa sababu mfano yake ni mitr, mitrun mudhakkar, Kwa maana kaja thalathata amtari min hadha alqumash. Bwana, hiki kitambaa alqumash ni kitambaa kinaitwa qumash, muda wa kuwa kijashonwa kimeshonwa inaitwa alqumash. Inaitwaje? Alqumash. Khudha hadha an-namudhaj ya abati. Salma anasema ewe baba, ewe baba yangu, chukua hii sample model, chukua hii alionipa mama, anataka modeli kama hii, sample kama hii na model, yani kwa maana mfano, mfano kama kitambaa hiki. Al-ab, baba asema saashtari lakum, nitawanunulia ma turiduna, mnavyovitaka wote nyinyi. Angalia sasa ma turiduna, karudi cha dhamiri ya kiume, kwa sababu lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Wewe kwa moja hapa ukiangalia wengi hapa Hafsa, Aisha, Suad, Laila, Salma, wako wengi hao. Angesema tu taashtari lakunna ma turidna. Na wanaume ukiwaangalia wako wangapi? Hawana idadi. Lakini kawafadhilisha wanaume kwa sababu ndio lugha ya Kiarabu ilivyo. Kuna kitu kinaitwa kwenye lugha ya Kiarabu at-taghlib. Inaitwaje? At-taghlib, kushindisha. Ukakishindisha hiki kawa kimeshinda juu. Unaelewana? Kwa hiyo inaitwa at-taghlib, kushinda. Kwa hiyo dhamiri ya kiume itakuwa iko juu, na ndio maana akasema saashtari lakum, hakusema saashtari lakunna. Ukisema lakunna wanaume ina maana wataweka pembeni. Ukisema lakum inategemea kuna wanawake wamo ndani yake. Lugha ya Kiarabu Mwanaume tu mwenyewe alitambua kwamba ana nafasi gani, lakini ndio hivyo, Allah amempa nafasi. Darasa imeishia hapo, umeelewa jamani? Ajibu an al-as'ilati al-atiyati, maswali yafuatayo. Mata yadhhabu al-abu ila suqi? Madha yuridu Hussein? Madha turidu Suad? Man alladhi yuridu al-misra? Madha turidu al-um? صحح ما يلي. يريد عمر قلما أزرقا. يريد هشام أشياء كثيرة حطت عندها حقيبة سوداء. الحسين في المطبخ. بعض الفراغ فيما يلي الفعل يريد بعد إسناده إلى الضمائر المناسبة. Wake up. ماذا يا إخوان؟ Utaweka nini hapo? Naam. ماذا تريدون يا إخوان؟ أختي هذا القلم.
Mbona muongei? Hadhihi almajallata ya Laila. Tuishie hapa. Kayaangalieni mazoezi vizuri darasa itakayokuja, ili moja hali ya kuwa tayari mshafanya muraja ya mbele. Kwa nitasoma vitabu vya habari tu. Hapo anataka uweke fi'lu yurid kwa mnasaba na kile kinachokuja, na kadhalika. Yasalu almudarrisu kullan min at-tullabi hadaini sualain, atamuuliza mwanafunzi kila mmoja katika, atamuuliza mwalimu kila mmoja katika wanafunzi haya maswali mawili. Atamuuliza madha turid, madha yuridu zamilu. Wenyewe kwa nini mnaweza mkaulizana madha turid, anajibu yeye kama yeye, madha yuridu zamilu, madha turid, madha yuridu zumalauk, madha turid, madha turidu zamilatuk, na kuendelea hivyo hivyo. Ala marhalataini. Fi almarhalati alula, katika marhala ya kwanza, yuhaddidu almudarris jawab at-talib, mwalimu atalipanga jawabu la mwanafunzi. Wayutimu dhalika, na ataitimiza hilo, imma bilisharati ila ashyaa, imma kwa kuviashiria vitu, wa imma bikitabat asma'i ashyaa, na imma kwa kuandika majina ya vitu ala sabura ubaoni. Wa fil marhalati thaniya, na hatua ya pili, yakunu aljawabu ghaira muhaddadin, itakuwa jawabu si lenye kupangwa na mwalimu, inatoka hapo kwa hapo kwa mwanafunzi. Basi alfaradhi fi ma yali, weka katika sehemu ya wazi katika yafuatayo. Muannatha alasma'i dallati ala alalwan, majina ya kike yanayojulisha juu ya rangi, kama huwa muwaddahun fil amthila, kama ilivyokuwa wazi katika mfano. Qalamun ahmar, haqibatun hamra'u, sha'run aswadu, nywele hizo lihyatun saudau, ndevu hizo, ndevu nyeusi. Mindilun abyadu, waraqatun baydau, milafun asfaru, sayaratun, unamalizia hapo. Qamisun akhdaru, shajaratun, unamalizia. Rajulun asmaru, imra'atun, unamalizia. اقرأ ما يلي متأملا الأسماء الدالة على الألوان. Soma yale yajayo hali ya kuzingatia majina yenye kujulisha juu ya rangi. Kwa hiyo hapo kasome mwenyewe vizuri, halafu tutakuja kusoma darasa ijayo. Basi alfaraghi fima yali kalimatan tadullu ala launin munasibin, tadullu ala launin munasib. Weka katika sehemu ya wazi katika yale ambayo yafuatayo jina neno linalojulisha juu ya rangi inayowiana na kunasibiana. Kwa mfano, sharu ra'sika wa lihiyatuka. Unaona eh? Sharu ra'sika, nyeupe, nyekundu, nyeusi, na ndevu zako je, nyeupe, nyekundu, nyeusi, kwa kuwiana yani. Kuna mudhakar na muannath, umeelewa eh? Haqibati, mkoba wangu, taweka rangi hapo. Hati qalaman, hati qalaman, utaweka rangi hapo. Wa waraqatan, utaweka rangi yake mpaka mwisho hivyo hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni darasa ijayo. Taamal ma yali: Khalidun, Hamidun, Aliyun, Hishamun. Haya ni majina yanayoingiwa tanwini eh? Sasa majina ya Kiarabu au sivyo? Khalidun, Hamidun, Aliyun, Hishamun. Hayo yanaingiwa na tanwini. Ama Umaru, Zufaru, Hubalu na Zuhalu, haya ni majina ambayo hayaingiwi na nini? Na tanwini, kwa sababu ni maadul, Yamegeuzwa eh? Umar ilikuwaje asili yake? Amir. Ndio maana ikawa Umaru haingii na tanwini, na kama haingii na tanwini iki kama halafa jari, jari yake inakuwa nini? Fathan. Umar ibn al-Khattab, an Umara. Na Zufaru, Zufar, Zufar jina hilo ilikuwa asili yake ni Zufar, Zafir. Na Hubal ilikuwaje? Hadir. Na Zuhal Zahil, ndio asili yake eh. Hubalu ismu sanami, ama Hubal ni jina la sanamu, katika majina ya masanamu Hubal. Wa Zuhal ismu kaukab, jina la nyota. Zuhal jina la nyota eh? Kaukabu hizo kawakib. Aqmaru sinaiya, kamari za kutengeneza, miezi ya kutengeneza. Ikoje miezi ya kutengeneza hii? Ni aqmaru sinaiya, yani kama vile unazitaje aqmaru sinaiya, zile zinazo satellite eh? Aqmaru sinaiya zile satellite ni kama nyota lakini za kutengeneza, satellite zile ni aqmaru sinaiya. Kama ma yali hadha at-talib ismuhu Amr. Aina Amr? Daraba Amr Umara. Angalia alivyoweka hapo, daraba Amr. Lau kama asingeweka wao basi ingekuwa ni mtihani, alafu kusiwe na shakli. Amrun talibun jadidun, araaita Amra. Amri inaingiwa na tanwini, lakini Umar araaita Amra. Saala almudarrisu Amran asilatan kathira. Daraba Umaru Amran, sio daraba Umaru Umaran. Hakuna kitu. Daraba Umaru Umaran, labda hiyo daraba Umaru Umara, Umar kampiga Umar mwenziwe, bila tanwini. Daraba Umaru Umara, daraba Amrun Umara, daraba Umaru Amran. Hadha kitabu Amrin mudaf na mudaf ilayhi, hiki ni kitabu cha Amri. Liman hadha alqalamu? Huwa liamrin. La'ibtu ma'a Amrin. Amrun Amran Amrin, Umaru Umara Umara. Unaona eh? Umar ya kwanza ni marfu, Umar ya pili ni mansub, Umar ya tatu ni nini? Majrur. Zinakuwa katika hali hiyo. Hapo utasoma iqra ma yali, utakuja kuyasoma wewe hayo, wewe ndio unatakiwa uyasome. Kwa hiyo kajiandaeni nayo. Akmil jumla al-atiyata biwadhi akhar au ukhra fil faragh, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka akhar au kuweka ukhra katika sehemu zilizokuwa wazi. Utasoma, utaangalia wapi panakaa akhar, wapi inakaa ukhra. Zoezi la 12, taamal mithala thumma akmil jumla al-atiyata biwadhi dhu au dha fil faragh. Zingatia mfano kwanza. Mfano, indi daftarun dhu waraqin musattarin, ishtaraitu daftaran dha waraqin musattarin, hadha mushafun dhu harfin kabirin, uridu mushafan dha harfin kabirin. Kwa hiyo utaendelea na wewe hapo, weke dhu au dha kwa irabu unayojua wewe eh? Mbili tu, dhu au dha, dhu au dha, dhu au dha. Zoezi la 13, taamali al-amthilata al-atiyata lima al-mawsula, zingatia mifano ifuatayo kwa kuiweka ma al-mawsula kwa ma ya mausula. Mfano, madha taakulu ya Aliyu?
Akulu ma taakulu. Unaona hiyo eh? Madha taakulu ya Ali, unakula nini ya Ali? Akulu ma taakulu, ay akulu alladhi taakul, nakula kile ambacho nakula. Ndio ma hapo ya mausuli, kama vile alladhi. Akulu ma taakul, nakula kile ambacho unakila wewe. Ay ashay alladhi taakul, akulu shay alladhi taakul. Madha tashrabu ya Ababakari? Ashrabu ma tashrabu, nakunywa kile unachokunywa wewe. Ay ashrabu ashay alladhi tashrab. Utaendelea. Afahamu ma taqul, nafahamu yale unayoyasema. Afahamu ma afahamu ma taqul, nafahamu yale unayoyasema. Faashtari ma turid, nitanunua kile unachokitaka. Uktub ma sami'ta al-yawma fil fasl, andika kile ambacho umekisikia leo darasani. Nasitu ma qala lilmudarris ams, nimesahau kile alichosema mwalimu jana. Qala Allah ta'ala fi surati as-Saff, amesema Allah katika surati as-Saff, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnayasema yale ambayo hamyafanyi? Fama aktharahum al-yawm, wengi ulioje wa leo hao wanaoyasema yale wasioyafanya. Alafu anakwambia nifuateni maneno yangu, msifuate vitendo vyangu. Wengine wanathubutu kusema wazi kabisa, mimi fuateni ninayowaambia, msiniangalie yale ambayo ninayafanya. Hata wewe ni dai wa vipi? La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, usikataze tabia fulani pamoja na kuwa na wewe unaileta hiyo hiyo tabia. Arun alaika idha fa'alta azim, fedheha iliyoje utakapofanya, ni kubwa hiyo. Yani arun adhimun alaika idha fa'alta, ni fedheha kubwa utakapofanya hivyo. Unasema hivi alafu unabomoa ulilosema. Lakini watu wanawahimiza watu wasali, wanahimiza watu wafundishe watoto wao madrasa, wanahimiza watu kadha, lakini wewe mwenyewe haumo. Ni katika mambo ambayo dawa inarudi nyuma. Ukiwa wewe ni mwalimu wa madrasa, ni dai, ni shekhe huko kwenu, alafu hufuati yale unayoyasema, basi ni sababu ya dawa yako kurudi nyuma. Watakuita tu shekhe, watakuita mwalimu. Wanakuangalia wewe na wanaangalia watoto wako na wanamwangalia mkeo. Watu walivyokuwa wanachunguza mkeo anavaaje, watoto wako tabia zake vipi, tabia zao, wewe mwenyewe. Kwa hiyo wanaathirika pia kwa mazingira utakayokuwa nayo wewe mwenyewe, mke, mtoto, sana na kutazama wewe na ile familia yako. Kwa hiyo unatakiwa ujiweke vizuri, sio kwa sema hivi kwa sema hivi. Waqala ta'ala fi surati al-Kafirun, qul ya ayyuha al-kafirun la a'budu ma ta'budun. Ismu gani hiyo? Ma mausul. Sema kuambia makafiri, enyi makafiri, siabudu vile mnavyoviabudu nyinyi, masanamu yale. Waqala ta'ala fi surati Ali Imran, sanaktubu ma qalu, tutayaandika yale walioyasema. Taamal ma yali, chunguza yafuatayo, zingatia. Man nafiya, ma indi kitabu. Hiyo ni magani hiyo? Usishikilie maneno yale wa juhala kwamba anakufundisha kabisa. Ukiambiwa hiyo magani, sema hiyo ma ni mama yako, na hiyo ba gani, ndio ba ni baba yako. Yaani wajibu wa bida namna hiyo, wanakuuliza swali la hivyo, alafu unawajibu pia ukosefu wa adabu, umeshindwa. Na sisi tunajadili mambo ya maulidi, wewe unatuuliza mama gani na baba gani? Mama yako na baba yako. Huko utakuwa umesema. Kama unaweza kujibu, kuna maslahi ya kujibu, sema ma ya hapa ni mausul, ma ya hapa ni istifham, ba ya hapa ni harfu jarri, au sivyo? Lakini mama yako, baba yako. Hata wale wanaokuuliza watakuona huyu mwalimu sasa kachanganyikiwa, kashindwa. Watateka tu kama mlivyocheka nyinyi kwa sababu ya kuburudika. Lakini si majibu ya sawa. Kweli watu wa bid'a Wanaweza wakayaingiza mambo wala yako nje kabisa ya mada mnayozungumza. Sasa usijali kila unachokiuliza wewe ukaingia, hata kama unakijua. Ingia nukta yako ya msingi, uharamu wa kusherehekea maulidi. Tunataka hadithi hapo hapo, dalili, aya au hadithi inayozungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama au masahaba wake wamefanya jambo hilo au wamesema au wamehimiza. Hadithi. Sababu Mtume anatuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wewe tu hadithi mwenyewe anakuzunguka. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ma gani hiyo? Unaona eh? Hiyo ni ma gani? Sasa utamwambia ma hiyo ni mama yako mzazi, utamwambia hivyo. Mwambie inavyotakiwa kama kuna nani, lakini cha kwanza kabisa mwambie sisi hatuko kwenye mama gani wala baba gani. Tupo katika je, hilo jambo limeruhusiwa katika dini? Kama limeruhusiwa, ushahidi. Kwa sababu asili ya kufanya ibada ni haram, sawa? Asili ya ibada ni nini? Ni haram, mpaka ije dalili ya kuongoza kwenye ibada kwamba fanya ibada fulani kwa namna hii na hii na hii na hii na hii. Asili yake ni haramu kuabudu, na ukiabudu ukaamua kuabudu ndio unaingia kwenye ushirikina, unaingia kwenye ibada ambazo si asili ya kuabudu ni nini? Ni haramu, mpaka likujie andiko. Kwa hiyo kama wewe una ihtifal ukaigeuza kwamba ni ibada, sasa unaona kwamba asili yake ilibidi usimame kwamba mpaka upate ushahidi kwamba masahaba wamefanya, sababu wao wamefiwa pia, wamezaa, zaliwa, mtume mwenyewe kafiwa, kwanza kufa yeye kafiwa, kayafanya hayo baada ya kufa, kazaa, kayafanya hayo baada ya kuzaa. Si mnaelewa? Ndio tunachokitaka hapo, ushahidi, hadithi tu au aya. Na hapo watu jamii inayokusikiliza watakuelewa. Huyu anataka dalili, huyu hoja yake ni dalili. Hata mtu wa maskani anasema ustadhi anataka dalili, mbona watoi hawa? Anataka ushahidi. Sasa anaposema ma basi sisi hatuelewi, sio ushahidi. Kwa sababu neno ushahidi kila mmoja anaelewa nini maana ya ushahidi. Mpe ushahidi bwana. Wewe umeng'ang'ana hapo hapo ubandufu, akikuzunguka hapo hapo ushahidi. Kama kuna mwenyekiti ushahidi. Nataka dalili. Tupo jamani? Kwa sababu wa man taraka dalila dhalla sabil, kama anavyosema Ibn Taymiyyah, Man taraka dalil, man dayya al-usul hurima al-wusul, atakayepoteza misingi atanyimwa nini? Kufika. Ufike, si msingi hamna, utafikia wapi? Ufiki popote. Man dayya al-usul hurima al-wusul, atakayepoteza al-usul misingi, hurima al-wusul. Wa man taraka ad-dalil dhalla as-sabil, na atakayeacha dalili atapotea njia. Mwelekeo ukiuacha unaotakiwa ya kukuongoza kwenye njia hiyo utapotea. Man taraka ad-dalil dhalla as-sabil, potea njia. Imetoka njia maudhui kidogo Sahihi. Kwa hiyo anasema man nasiya, ma nasiya, mfano ma indi kitabu, ma indi kitabun, sina mimi kitabu. Hiyo ni magani hiyo? Ma nasiya Sahihi. Ma fahimtu darsa, hiyo magani hiyo? Ma nasiya, kufahamu somo. Kadhalika ma adri, magani hiyo? Ma nasiya. Ma nasiya inaingia kwenye jina, ma nasiya inaingia kwenye fi'il madhi, ma nasiya inaingia kwenye fi'il mudari. Ma indi kitabu inaingia kwenye jina, ma fahimtu inaingia kwenye fi'il madhi, ma adri inaingia kwenye fi'il mudari. Hiyo ma gani? Nasia, ma kukanusha. Mali sifania, tumesoma kwenye nukta kule sampuli za nini? Za ma, sio? Mali sifania, ma ya kutaka kuuliza, ma ya kutaka kufahamu, ndio sawa? Au ma ya kutaka kuuliza, ma ya kutaka kufahamu, au ma ya kuuliza. Ma hadha, Masmuka, ma za taktub. Hiyo ni magani hizo zote? Istifham. Mal mausula ya nne, mal mausula ma ya kuungiwa. Akulu ma taakulu, taashtari ma turidu, lima taquluna ma la tafalun. Ma gani hiyo? Lazima vitu kama hivyo unazigundua katika lugha. Hii itakusaidia sana katika Qur'ani kuifahamu, katika Sunna, hata katika dawa. Yaani dhibiti misingi ya lugha vizuri. Utakuwa unajiliwaza unapokuwa kwenye dawa, unapomsaidia mtu, unaposomesha, unapokuwa hivi, kwa unajiamini. Kazi yako inakuwa ni kuhakiki hadithi, kuhakiki tafasiri na kuendelea, lakini usomaji uko sawa. Na ukiwa na misingi ya lugha, ina maana hata kwenye kusoma mwenyewe tu ukiona unasoma kwa elewi unafunga kitabu, alafu unaparudia tena ibara uielewi, kona ni nyingi, lugha yako unaona haingii, tafuta sehemu nyingine maneno kama yale, utakuta pengine yamewekewa vizuri, yanazungumzwa kama vile kumbe kuna anakusudia hivi. Lakini kitachokuongoza hivyo ni al-kashaf, sauti ya lugha. Kama huna lugha bana, umefeli. Hadithi tuna tabu kuzisoma, Qur'ani tuna tabu kusoma, tafsiri, vitabu kuviendea, kuna uwigo katikati hapa, kuna fensi kubwa huvifikii, sababu lugha huna, huvifikii kabisa. Lakini ukipata lugha ya sawasawa, na lillahi alhamdu, na masomo ya aqida unayo, kadhalika masomo ya hadithi unazo, na mengineyo, unakuwa misingi ya hadithi, mustalah la hadithi, kawaida za kinahau, basi lillahi alhamdu, vitabu utatamani. Unaweza ukajifilisi kwenye kula, ukajifilisi kwenye kuvaa kwa ajili ya vitabu, sababu vishaingia kwenye damu. Yaani wewe unakufa unaacha vitabu, unaonaje? Au vile vitabu, nani vitabu hivi mimi nausia, maana ushawaangalia watoto wenyewe waelewi. Ukiviacha hapa hivi utafungiwa maandazi. Vitabu vipelekeni katika markazi ya Dar es Salaam sehemu fulani, au markazi ya Moshi sehemu fulani, au markazi ya basi. Unataja, unapoona kwamba wanafunzi wanasoma sawa sawa, unapeleka maktaba yangu hii, pelekeni huko. Na watu mmefanya kama kina Sheikh Al-Albani, maktaba yake inaitwa Waqf Madina, watoto wanao waliosoma. Lakini anajua kwamba nikitoa wakfu kwa wanafunzi ikasomwa na wengi, mimi niko kwenye kaburi napata zangu. Sasa unapata zaidi, ni kwa sababu vitabu umevitunga mwenyewe, vingine wanavisoma na vingine umevinunua wewe wanavisoma. Ndio raha ya kusoma. Uko kaburini wewe ni raha, watu wanakukumbuka kwa wema na wanasoma maneno yako na elimu pengine ndio imesababisha yule aingie maktaba, umemsababisha wewe, anasoma kitabu chako na anasoma kitabu ulichokinunua wewe mwanafunzi. Wewe jitahidini jamani, hakuna kitu ambacho mtu anakiacha duniani bora kuliko nini? Al-ilm. Unakumbuka muda wote. Sisi tunawakumbuka maimamu, mara rahimahullah, mara hafidhahullah, unaochuoni mara kadha. Lakini mwenzangu mimi na wewe ukifa inakuwaje? Hakuna cha hafidhahullah wala rahimahullah, hukumbuku tena. Bali watu pengine istarahu bimauti, wamepumzika kwa kufa kwako, maana wewe ni tabu, unawapa shida. Kwa hiyo jamani, msome na hasa hasa misingi hii maalum, lugha, misingi ya hadithi, misingi ya hadithi, misingi ya nahau ndio lugha hiyo, misingi ya fiqh, usul fiqh, misingi ya tafsiri, usul tafsiri, na vyote vitasomeshwa hapa, vinasomeshwa na vingine vitasomeshwa. Ukiwa na misingi hiyo, basi kuwa dai wewe. Unaweza ukawa dai masha Allah, misingi kwa madhubuti, ukaendesha dawa vizuri kabisa, dawa salafia. Na dawa salafia ni dawa ilmi wa basira, ni dawa ya ilmu na basira. Lakini dai alafu hujui chochote, unasoma maneno unavunja vunja, vuruga vuruga, nani salafi? Una markazi, si ndio? Una markazi ingine, markazi yako unasomesha mpaka mwanafunzi mstari wa pili au wa tatu anakuja kwamba wewe dhaifu. Hakuna maana. Bora usome, sasa kujitutumua. Usiote mbawa kabla hujaoteshwa. Tayib, huu ni usia tu wangu mimi na kwenu nyinyi. Anasema, namaliza darasa yetu. Taamal ma yali, anasema nyingine kwamba sa'tari ma turid lima taquluna ma la tafalun. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Ma uridu shay'a, ma akaltu shay'a, ma ra'aytu shay'a, Ma fahimtu shay'a. Ma gani hiyo jamani? Ma uridu shay'a, ma akaltu shay'a, ma raaitu shay'a, ma fahimtu shay'a. Ni ma gani hiyo? Ma ya nafia, eh? Sitaki sasa kitu chochote, sikula chochote, sikuona chochote, sikufahamu chochote. Kwa hiyo tofautisha hizo maa. Ina maana sasa tunapata darasa kwamba si kila unapoiona maa kwa maana ni kama ile uliyosoma darasa ya kwanza, ma hadha kitabu, kasoma mwenyewe ma istifahamu. Kwa hiyo kila unapoiona kwenye Qur'ani, kwenye hadithi, ma istifahamu. Mwenyewe ushasoma kitabu chako cha kwanza, ushamaliza, ukaiona una elimu kubwa, ukaenda kufanya dawa kwenye nyuka. Na hii ma hapa ni ma ya istifahamu. Hujafika mustawa wa pili wala watatu wala wanne, wenzio washaongeza vitu, wewe ukaishia kwenye ma yako ile ya istifahamu, ma hadha, hadha kitabun, ma hadha, hadha qalam, watoa dawa. Kwa hiyo kuna vitu jamani, bado tuendelee.